Siku ya sound check ya Harmonize, jamaa alidrop na chopa. Harmonize kiboko.
Harmonize kiboko. Ule ni ushauri ambao tulimpa. Kwamba baba yako sasa ameingia na helikopta, wewe usiingie na helikopta. Utapigwa mawe.
Utaonekana mzee umekopi na kupesti.
Umekopi na kupesti na kutokana na wewe umetoka kwake. Mimi ndo nilibuni kitu hichi, lakini baada ya kukibuni ni baada ya Diamond kufanya show. Nilikaa nikaangalia nikaona hakuna kitu kipi ambacho Harmonize anaweza akaja akakiingiza kwa watu wakamuelewa. Umeelewa? Kama Diamond amekuja na chopa, sawa. Wewe usiende na chopa kwa sababu mwanzo mawazo yao ilikuwa ni kwenda na chopa na wenyewe. Umeelewa? Sasa mimi kwa sababu nipo naye karibu tangu tunafanya ile video ya Uno, nikamwambia hapana, ukiingia na chopa utaharibu. Wewe utaonekana umekopi. Hapa wewe chopa ingia nayo mazoezini. Kwa yani idea ya chopa wao walikuwa nayo, lakini wao walikuwa wanataka waingie nayo Kwenye show.
Kwenye show.
Lakini mimi nikamwambia hapana, usiingie na chopa kwenye show. Chopa wewe ingia nayo mazoezini. Alafu siku ya show tutafanya nini, wananiuliza sasa. Kwa siku ya show sasa tutafanya nini? Maana unajua mimi ndo nimetoa wazo, lazima tena wakuulize. Sasa wewe unasema mazoezini tuingie na helikopta. Je, siku yenyewe ya show tutaingia na nini? Tupo na ule Sebastian Ndege, meneja wake huyo. Tupo na watu kibao wakina Seven. Siku yenyewe wewe unajiita jeshi. Umeelewa? Wewe kama ni mwanajeshi ni lazima pale lifanyike jambo la kijeshi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Jambo gani? Kila mtu akawa anatafakari. Mwingine au tuingie sijui na nani na design kama vile bunduki kiki kiki kiki. Umeelewa? Mimi nikamwambia hapana. Ile sio vita. Unaingia na bunduki unaenda kumpiga nani? Nikamwambia hapana.
Hii ni Yanga Day bwana.
Hii ni Yanga Day. Funga kamba angani, tunataka Harmonize agro. Umeelewa? Atembee kwenye kamba ile afike katikati ateremke. Umeelewa? Kwa hao ni mawazo mimi niliwapa na nashukuru Mungu. Nimempa mawazo amefanyia kazi.
Mwenzako akitangulia kufanya kitu halafu na wewe wa nyuma ukaja kufata nyayo zile zile, unaonekana umekopi.
Umekopi, unaonekana umekopi na unaonekana sio mbunifu.
Ubunifu wako unaonekana ni mdogo sana.
Kabisa, unaonekana umeishiwa mbinu. Na ndio maana mimi nikajaribu kumbadilisha mawazo kwamba sasa, kwa sababu mawazo yale yalikuwa ni ya kwao, isipokuwa mimi nimejenga kupitia wazo lao. Wao walijenga kuingia nao siku ya show. Mimi nikamwambia hapana, msiingie nao siku ya show. Ingia nao siku ya mazoezi. Siku ya show tunafanyaje? Nikamwambia hapana, funga kamba kuna huku, tunataka ndugu yetu ashuke na kamba na angani atembee na kamba afike mpaka eneo la katikati, kamba ishuke, ashuke taratibu, ashuke afanye show. Kitakuwa ni kitu cha kipekee.
Alipokeaje ushauri wako baada ya kumpa sasa ushauri Harmonize kwamba siku ya sound check tumia helicopter na siku ya show tumie kamba? Labda yeye kitu gani ambacho alikwambia baada ya kusikia ushauri wako?
Kitu cha kwanza mimi nimpongeze kwanza Harmonize kabla hata sijafika huko. Nimpongeze Harmonize kwa sababu awali alikuwa sio mtu wa kupokea sana ushauri. Nadhani kama tushafanya interview tatu nishawahi kukwambia sio mtu wa kupokea ushauri. Na ukiangalia Diamond anafanikiwa sana kwa sababu anakaa na watu, anapokea ushauri wa watu. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana Harmonize amekaa na watu wamemshauri kwamba bana ni muda wa kupokea ushauri. Na sio kila ushauri una maana. Hapana, kichwa chako kinahitaji kuchuja kwamba ushauri huu ni wa msingi nifanyie kazi, au ushauri huu ni wa kubomoa. Umeelewa? Kwa hiyo nimshukuru kwa hilo, kwa kuwa yuko tayari kupokea mawazo na kupokea wazo langu. Lakini alishukuru sana wazo langu, umeelewa, na alilifanyia kazi. Na hapa nilipo na nimekaa na wewe naongea na wewe, nina appointment naye. Umeelewa? Aliniambia bana, mimi nishamaliza show kila kitu, sasa nataka tukae. Umeelewa? Nataka tukae nitoe shukrani yangu. Kwa hiyo sijui anataka kutoa shukrani gani. Anaweza akasema tu asante ikawa imetosha. Labda kuna jambo lingine hatujui.
Ama kuna fungu kidogo, ndio maana mimi nilizoea bwana waga na kuita mzee wa pension.
Sio lazima fungu. Unajua sometimes mtu hata akisema asante, basi Mungu naye kule, kwa sababu mimi nimefanya wema kwake. Kwa hiyo akisema asante Harmonize, maana Mungu mimi azidi kunifungulia njia. Umeelewa? Kwa inawezekana hii jina la Mr. Pimbi linazidi kukua na linazidi kupata nafasi kwa sababu tu ya kuwa na roho nzuri kwa wasanii wenzako. Kama una wazo ambalo unajua hili wazo nikimpa msanii mwenzangu atafanikiwa, kwa nini usimpe? Na hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinadidimiza sanaa ya Tanzania. Umeelewa? Unakuta mtu ana wazo Kwamba hili wazo nikimpa msanii fulani mwenzangu anaweza kalitumia na akafanya vizuri. Tunakuwa na ule ubinafsi. Kwa hiyo tukunjue nafsi. Ukishakunjua nafsi, tukipendana sisi sanaa yetu itafika mbali. Kwa hiyo mimi sijui na mimi sitegemei sana pesa. Unaweza kukuta anasema asante.
Lakini vipi ulivyomwambia mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwamba siku ya show ushuke pale kwa kutumia kamba? Hakuwa muoga kwamba kamba muda wote inaweza ikakatika na ikampelekea madhara makubwa sana kwenye maisha yake?
Alikuwa muoga na hususan meneja wake ndio alikuwa kidogo haelewi kidogo, kwa sababu unajua ni mtu ambaye hana mazoezi. Yale
Bwana, watu wanasema Harmonize alienda kuwaona wazee ndio maana ameshuka salama kabisa kwenye ile kamba. Hii ina ukweli ndani yake?
Hapana, hakuna masuala ya uchawi hapo. Sasa uchawi unahusika vipi pale?
Watu wanakuambia bwana Harmonize baada ya kuona show imekaribia, wakatafuta wazee bwana waweze kumvisha mikoba.
Hapana, hapana. Mikoba siku zote ni juhudi. Umeelewa? Wewe unafikiri kuna wasanii wangapi wanaloga? Kuna wasanii wengi sana wanaloga. Lakini je, wanafanikiwa kama vile anavyofanikiwa Harmonize? Kwa hiyo kuloga sio issue. Issue ni wewe mwenyewe kipaji chako kikoje. Umeelewa? Ukubwa wa kipaji chako, busara yako, akili yako unavyoitumia katika kipaji chako. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize ana akili kubwa sana sanaa, umeelewa? Na ana usikivu na ni mtu ambaye anaweza kaishi na mtu yeyote, na ndio maana unaona sasa hivi anazidi kupiga hatua.
Yeah. Kwa hizi harakati ambazo mwanamuziki Harmonize anazifanya na hizi harakati ambazo mwanamuziki Diamond Platnumz anazifanya, unadhani zinaleta ushindani wa aina gani hapa kati ya mwanamuziki Harmonize na Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond Platnumz alipiga show moja kali sana siku ya Simba Day, lakini pia tumemwona mwanamuziki Harmonize Konde Boy jana alijaza uwanja tofauti na Simba Day hawakuwa wengi sana kama Yanga walivyojitokeza siku ya jana. Hii inaleta picha gani kwa mashabiki wa mwanamuziki Harmonize na mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz?
Mimi niseme kitu kimoja. Hakuna ubaya wowote. Harmonize atabaki kuwa Harmonize, Diamond atabaki kuwa Diamond, na Harmonize hata sisi wenyewe tushawahi kumshauri na kumwambia katika vitu ambavyo vitakuja kumpoteza, sawa, ni kutaka kushindana na Diamond. Umeelewa? Kwa sababu Diamond ndo baba yake. Umeelewa? Sio baba yake mzazi, lakini ni baba yake katika sanaa. Umeelewa? So unapojaribu kushindana na baba, kuna laana itakupiga. Kwa hiyo sisi tulishamwambia, tushakaa naye. Uzuri ni kwamba mimi Diamond mshikaji wangu, Harmonize mshikaji wangu, kwa wote nakaa nao. Umeelewa? Na nishamwambia Harmonize usishindane na Diamond. Umeelewa? Kwanza ni mtu ambaye ana watu kuliko wewe. Hilo lazima ukubali. Lakini pia ana experience kukushinda. Hii game anaijua in and out. Umeelewa? Kwa hiyo usishindane naye, wewe fanya sanaa yako kama Harmonize, kama Harmonize. Mwache Diamond afanye kama Diamond, na hapo Harmonize utafanikiwa. Lakini ukileta ushindani utasababisha utashindwa hata kuwashawishi wale mashabiki wa Diamond wakushabikie, kwa sababu unataka kushindana na msanii wao. Lakini ukiweka ushindani pembeni, sawa, ukafanya kazi, hata wale mashabiki wa Harmonize wa Diamond watakupenda, kwa sababu usitake kuniambia wale waliokuwepo wote uwanja wa Taifa pale wote ni mashabiki wa Harmonize, hakuna mashabiki wa Diamond. Wapo mashabiki wa Diamond ambao pia siku ile walimshangilia nani? Walimshabikia Harmonize.
Yeah.
Yaani siku ile ya wananchi kuna mashabiki mule ndani, usitake kuniambia wote wale wanampenda Harmonize. Wapo ambao ni mashabiki wa Diamond lakini walikuwa wanamshangilia.
Ni sawa sawa na mpira, kwa sababu jana watu wengi sana walijaa pale na siku ni kwamba wote ni mashabiki wa Yanga.
Ehe, si kwamba wote ni mashabiki wa Yanga. Wapo mashabiki pia wa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo tulichomshauri ni hicho kwamba usishindane na baba yako. Wewe ni baba yako katika sanaa. Umefika mpaka hapo ulipofika kwa sababu yeye nafsi yake aliikunjua, umeelewa, na akakufanikisha. Umeelewa? Hilo unatakiwa kuliheshimu. Kwa hiyo usishindane naye. Umeelewa? Mheshimu, endelea kufanya sanaa yako na yeye mwache afanye sanaa yako. Umeelewa? Kwa hiyo tunashukuru Mungu ameyapokea yale ushauri na anayafanyia kazi. Hicho ndio kitu kikubwa.
Labda una neno lipi ambalo unaweza kumwambia mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwa ile show kubwa kabisa ambayo ilifanyika pale jana kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam?
Mimi namwambia kitu kimoja, uvumilivu, ustahimilivu, umeelewa, busara, hekima, akili ya utulivu, kupokea ushauri, sawa, ndio kitu cha msingi katika maisha. Hata kama ufanye sanaa, unafanya biashara, unahitaji kuwa na hivyo vitu ili kufanikiwa, umeelewa? Hakuna aliyefanikiwa kwa nguvu zake mwenyewe.
Kila mtu anafanikiwa kwa kupokea ushauri wa watu, kwa kukaa na watu vizuri, kwa kuongea na watu vizuri, umenelewa, kwa kumheshimu kila mtu ambaye ni maarufu, ambaye sio maarufu, umenelewa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo Harmonize mimi namsihi avizingatie sana katika kufikisha sanaa yake mbali, umenelewa. Na ili jamii impokee, ni lazima ahakikishe anamheshimu kila mtu, umenelewa. Lazima ahakikishe ni mtu wa kupokea ushauri, umenelewa. Sio kila ushauri unatakiwa kuupokea, lakini kupokea ushauri wa kipumbavu sio dhambi. Kwani ukipokea mtu amekushauri kitu kibaya afu akiondoka ukafunika, kuna sehemu unachubuka, uchubuki sehemu. Kwa hiyo pokea ushauri. Kuna ushauri ambao utakuwa una maana ufanye kazi. Lakini nataka nikwambie hata katika ule ule ushauri wa kipumbavu upo, kuna chembe chembe unaona kabisa mtu ananishauri upumbavu, lakini mule mule ule ushauri wa kipumbavu unaweza ukaugeuza ukawa ni ushauri wa maana sana kwako, umenelewa? Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Harmonize na nimtakie kila la heri. Sijui atatoa zawadi gani, lakini mimi chochote kile, mimi hata akisema asante kwangu mimi ni sawa tu.
Bwana, one love.
One love.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.